Wapendwa watazamaji, kama mnavyoweza kuona katika picha, Sarah Sekion muda si mrefu ataungana na sisi hapo ukumbini ili tuweze kuendeleza kipindi chetu. Na kama ilivyo ada ya kipindi hiki, mwanadada Sarah Sekion atatuelezea mengi na tutaweza kujifunza mengi kupitia yeye, na tutaweza kujua safari yake mpaka hapa alipofikia na kuweza kujua ndoto zake ni jinsi gani aliweza kuzifanikisha. Kuwa nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki, ila kwa sasa tutapata mapumziko mafupi. Na pia napenda kukumbusha kipindi hiki kimedhaminiwa chini ya udhamini wa Coditech. Mabibi na mabwana, napenda kumleta kwenu mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kupitia fasihi katika riwaya yake ya A Woman Prophet. Na huyu si mwingine bali ni Sarah Sekion. Sarah Sekion naweza nikasema ni mwanamke wa mwaka au ni mwanamke wa kwanza na ni mwanamke wa mwaka, kwa sababu alipofika yeye hakuna mwanamke yote anaweza kufika wala kukaribia.
Hivi we Jeni, si ukae kimya au hutaki tuendelee kuangalia? Tunakaza.
Basi sasa hivi tupate mapumziko mafupi na tukirudi tutajiunga naye. Barabara kabisa. Sasa ni ule wasaa tuliokuwa tukingoja kwa hamu, wasaa wa kumsikiliza Sarah aweze kutuelezea historia yake kwa ufupi kabla ya kuanza kutuelezea ndoto zake, na hajaanza kutupa dondoza hapa na pale mpaka hapo alipofikia. Karibu Sarah.
Asante sana Malisa. Kwa moyo mkunjufu kabisa, napenda kupokea fursa hii kwa heshima na taadhima ili kuwaelezea kile ambacho mimi nimepitia katika maisha yangu na kuwapa dira raia wachanga waweze kufanikisha katika ndoto zao. Tuzo ya Nobel ni tuzo kubwa sana ambayo inafahamika kote duniani na imenipa heshima sana nchini Tanzania na kwa familia yangu kwa ujumla. Hadhi tunazopewa ambazo tunavikwa heshima tofauti tofauti ni sawa na kuvikwa vazi la kuazima, na kwa vazi hilo haifai kudharau watu au kujiona wewe una bahati sana. Na kipimo cha utu si kipato, bali ni utu wake. Na baada tu ya kueleza kisa kizima cha maisha yangu, basi utanielewa vyema kwamba hadhi tunazopewa ni sasa na nguo za kuazima ambazo siku moja zitavuliwa na utabakia kuwa mtu yule yule.
Nilizaliwa msichana pekee katika familia yetu, ambapo mama yetu alifariki kipindi alipomzaa tu mdogo wetu wa mwisho. Bibi yetu mzaa baba alichukua jukumu la malezi ya mimi na kaka zangu wawili, mimi nikiwa mzaliwa wa kwanza. Baba yetu alikuwa na uwezo mzuri sana kifedha, hivyo swala la malezi kwetu haikuwa tabu. Nilisoma shule nzuri na nilikuwa na uhakika kufika mbali kimasomo.
Kwa ujumla, hata siku moja sikuwahi kupatwa na wazo kuwa nina upungufu katika maisha yangu, kwa kuwa kila kitu kilikuja kama nilivyotarajia. Tulipata malezi na matunzo ambayo kila mtoto angeota kuyapata. Lakini siku moja niliposikia wenzangu wakitaja jina mama, nilihisi kuna upungufu upande wangu. Siku zote zilikuwa ni za furaha kwangu. Nilicheza na wadogo zangu kwa furaha na niliyapenda maisha yale siku zote, mpaka siku moja ambapo baba alitowesha ghafla furaha yangu.
Siku hiyo ndio ilikuwa mwisho wa kumwona baba na ukawa mwanzo wa kubadili maisha yangu. Hapo ndipo nilipoanza kuona pengo kuwa nilikuwa yatima. Sikuwa na baba wala mama, sikuwa na familia zaidi ya bibi na wadogo zangu wawili. Kuanzia hapo nilianza kutamani kuwa na familia. Nilitamani baba na mama warudi ili niishi nao, lakini haikuwa hivyo.
Ingawa bibi yetu hakuwahi kututesa hata siku moja, na baba yetu aliacha mali nyingi sana ambazo zilifanya sisi tusome mpaka kufikia hapa, lakini kuna kitu tu ambacho kilikuwa kimemiss katika maisha yetu. Ingawa nilijitahidi sana kuwatunza wadogo zangu, mimi nikawa kama mama kwao, lakini nilikuwa nawaonea huruma sana. Nakumbuka siku moja nikaweka nadhiri ambapo mdogo wangu alikuwa anatakiwa kupelekwa theater na mimi nilikuwa na mitihani chuoni. Hapo ndo nikasema kama uhai upo, basi mimi nitakuwa mama bora wa familia yangu.
Safari yangu ya masomo haikuwa ngumu sana, ingawa kiasi ilikuwa ndefu, ila nilitimiza kile ambacho ni wajibu kwa kila mtoto. Nilifikia kiwango cha juu kabisa katika elimu. Nilihitimu chuo kikuu na kutunikiwa shahada ya sheria.
Sara, hivi uko na maisha ni kusema kwamba eti bila kuwa na mwanaume maisha yako haiwezi kuwa vema?
Vicky, mimi nachojua katika maisha, familia ni kitu muhimu sana, na hiyo inatokana na mke au mume na baadaye watoto.
Sara, mimi ninavyojua kuna wanawake kibao na maendeleo makubwa na wana wanaume. Sasa unavyosema tu kwamba hizi bila kuwa na mwanaume huwezi kufanikiwa, mimi sinakuwa sikuelewi.
Unaweza usinielewe, ni kweli, wala sikatai, nakubaliana kabisa na wewe, lakini Vicky, katika maisha kila mtu ana mtazamo wake tofauti, sawa? Lakini kwangu mimi familia ni kitu muhimu sana. Vicky, nataka kuwa na mume wangu mwenyewe, nataka kuwa na familia yangu mwenyewe. Just imagine na mtoto ananiita mama. Vicky, nataka, natamani, and that's my dream.
Vicky, leo nataka kuniambia hiyo shahada yako ulikuwa nayo ya sheria, tena wakili kujitegemea na makampuni yako binafsi, bora unataka ukae tegemeze kwa mwanaume?
Vicky, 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 Vicky. Hebu achana kwanza na mambo ya mashahada, mali, sijui makampuni, sijui matu. Yaani is nothing at all. Yeah, kwangu mimi haisaidii wala sio kitu. Mimi nimeshakwambia kwangu mimi kitu muhimu ni familia, Vicky. Nataka familia. Nataka mume wangu mwenyewe. Nataka watoto wangu mwenyewe. Vicky, can't you get me? Vicky, just put that in your head. You get me?
Familia, mume, unahitaji sijui watoto, uitwe mama, uitwe baba. Okay, fine. Sawa, sipingani na wewe. Haya, wewe mume unaye au ndio unataka utafutiwe?
Nikikwambia hivyo inamaanisha nini ninachokiongea?
Unamaanisha? Kabeti. Tell me, kuna maisha umeshajiandaa? Sara. Hey. Sara, kwa mchumba unaye tayari?
Vicky.
Una mchumba Sara?
Vicky, msimalize story.
Hey, nasema nyote mimi singeniambia tu kwamba unaye tayari.
Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Nani? Nikubebe. Ah. Mambo, niambie, macho ya panzi, mtoto na macho hatari. Shika magazeti matatu amkabidhi bosi wako sawa. Afa mwambie kesho asubuhi nakuja kuchukua kitu kizima. Sawa? Ah, umependeza. Ah! Jamani, watu wanalea jamani nchi hii. Lini nitavuka mie jamani, kani mie? Ah.
Mama Dennis. Mama Dennis. Hebu njoo mara moja. Kaa. Kaa, kuna maneno nataka niongee na wewe leo. Hivi mimi anachonitaka mzee Maneno nini hasa mimi? Nini?
Kumetokea nini kule kutoka?
Yeye siku zote tunagombea mpaka pale. Anachokitaka yeye kama amri yake, ardhi yote hii ya dunia anunue yeye. Eh? Siku zote yeye anataka shamba lake liwe kubwa, langu liwe dogo. Nini? Tutapigizana kile mpaka lini?
Sina nakuuliza mume wangu, kimetokea nini? Au mmekwaruzana nini huko ulikotoka?
Sikia Mama Dennis, mimi leo ndio mwisho. Sihitaji tena kuongea habari ya mzee Maneno na mimi mkali. Anachokitaka sasa hivi ni kuulizana, kwa sababu kama mpaka tulishafika kesi yetu mpaka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, yalishaongelewa haya, lakini ameonekana mbumbumbu, haelewi, asikii, kama mbuzi kazuiwa kula nyasi. Nitasema mpaka lini mimi?
Mzee Mkali, hebu nisikilize kwanza. Huko unakofikia mume wangu, hiyo hatua nyingine. Wewe ushakuwa mtu mzima ujue mume wangu. Umenielewa? Hivyo wewe uanze kushikana na mzee Maneno. Hapa kijijini mtaita sifa gani? Wewe mkali, mzee Maneno ana maneno. Mkishakutana kinachofuata kitu gani? Hebu mume wangu burudi chini kwanza. Hebu muepuke kwanza huyo ibilisi mume wangu.
Kwa hiyo sasa hivi wewe kumbe huko kwa mzee Maneno.
Sina maana hiyo.
Kumbe
Ngoja nikuulize kwanza. Huo mkorosho mnaogombea nyinyi mkorosho gani?
ule mdogo mdogo mkorosho ndio mpaka, lakini sasa hivi ule mdogo huko kwake anazidi kuja kwangu. Anachonitafuta nini Maneno?
Mume wangu unazeeka.
Mimi nazeeka. Kwa hiyo Maneno ndio kijana. Asante.
Nisikilize kwanza, nisikilize. Unajua wewe unajisahau wewe. Hebu ngoja nikuulize kitu. Mwaka jana kilitokea nini hapa? Amkugombana mkashikana mwilini wewe na mzee Maneno wewe.
Nakumbuka.
Mpaka serikali ya kijiji ikaingilia kati. Unakumbuka lakini?
Nakumbuka.
Ehe. Serikali ya kijiji imekuja kuangalia, kakuta kwamba ule mkorosho mazao tayari. Cha msingi yule mzee Maneno alipie fidia ili aweze kupamiliki pale. Na mzee Maneno akatimiza kila kitu. Sasa mume wangu unachogombea kitu gani? Pale sio kwetu.
Sikia Madenisi. Sikia Madenisi. Muda umekwisha. Muda tumekwisha.
Kwani ilikuwa siku moja? Yaani ni mali yake kabisa, wala ituhusu.
Okay. Tuache hayo. Tuache. Na huyu mwanao vipi?
Nani Magongo?
Siongei Magongo vipi? Magongo tunaye hapa siku zote. Magongo naongelea habari ya Magongo meneja wangu. Naongea huyu teneja sana, bwana fedha sana, mwenye pesa za kuweza kununua hata dunia. Ndio huyo nayeongelea.
Nikisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi na yeye tunaishi hapa kijijini mume wangu. Lini mimi nilienda kwa Dennis?
Sikiza Madenisi. Yule ni mtoto uliyezaa wewe na ndiye mtoto wangu mimi. Mambo yote tunayoyafanya ni kwa ajili yake yeye, lakini anavyoonekana yeye hana muda, hana muda na sisi, hana muda na sisi. Ulioni hilo Mama Dennis?
Hebu ngoja kwanza mzee Mkali. Mimi kuna kitu nimekumbuka. Hivi unajua Magongo tuliongea naye ile juzi akasema kwamba yeye angeenda kwa ndugu yake. Sasa mimi naona kwamba tumsubiri Magongo. Akisharudi tumuulize. Je, alikwenda kwa ndugu yake? Na kama alikwenda, alionana naye? Na kama kaonana naye, je, walizungumza nini? Akishatueleza basi sisi tutajua jinsi gani ya kufanya mme wangu.
Sawa. Nahisi kwamba nazeeka. Wewe kijana. Na sasa hivi nahisi kwamba sasa unaniongoza mimi. Sikutegemea kabisa kama fikra hizi ungeweza kuziongea. Kweli kichwa chako sasa kimepanuka.
Mangu hayo, yote haya yetu.
Moyo wangu baridi.
Kwa sababu kila muomba chumvi huombea chungu chake. Na kila mchonga mwiko achilia kuungua mme wangu. Kwa hiyo majukumu yote haya kwetu.
Basi mama, Umenipasha, nimepashika. Tatizo liko wapi?
Sawa mme wangu.
Dada Sara. Wow.
Keni.
Wa ukweli 2010 watakoma.
Acha wewe mzinguo bwana.
Mambo vipi?
Poa mambo.
Fresh mambo yako haya bwana. Unajua tena?
Asante. Mzima lakini.
Mzima tu asubuhi.
Shwari.
Ah.
Ehe, sema.
Ah, niko poa bwana. Si unajua tena afya tunazidi kutaabika, tuna maisha yetu haya bwana. Eh?
Keni hamna bwana. Tabu ni sehemu ya maisha. Ila usijali, siku moja utapiga hatua na utasahau yote.
Sala, sio kwa hapa Bongo bwana, la kwa wachache tu. Lakini wengi wa Tanzania wanapata tabu moja kwa moja mpaka wanakufa kama hivi nini unaona? Wewe kiatu kisha kunywa tu mgogo nini eh?
Huo ni mgawanyo tu wa maisha, eh? Wala sikushauri ukate tamaa. Usijali, wewe endelea kupigana kiume, utafanikiwa. Kweli.
Ah, Sala. Ah, unajua da Sala bwana, hata kama nikata tamaa haitosaidia chochote kile. Ni sawa sawa kama vile labda mlevi umemkabidhi baa anywe mpaka achoke, au fisi umemkabidhi bucha eh? Sio kama unamkomoa yule fisi, bali unajikomoa mwenyewe bwana. Hata kama nikimsusia bosi, mimi nitakula wapi bwana? Ndo hali yetu hii eh? Wewe wa ukweli utaendelea kuwa wa ukweli 2010.
Bwana Keni, jipe moyo bwana.
Sala ukweli. Pole dangu bwana, sijui mimi nikuache nini? Nifike mbele nini nikamtafutie pesa bonyenye. Si unajua mibonyenye imekaa tu nini? Fulu. Hey!
Kekeni.
Sala, pole dangu bwana, Sala ukweli 2010 atakoma hiyo.
Si huyo? Si huyo Magongo nilikwambia kwenda kufunga bidhaa zake, umemuona sasa?
Vipi sasa mlikuwa mnaongelea nini?
Si babako huyo? Kalaumu hapa, oh ananidharau, nilikuwa nataka kumtuma, sio vitu gani vitu gani.
Tatizo mzee Mkali, wewe tangarini mrudi mchana hapa. Si kila siku mchana unakuwa shambani. Nimechukua muda huu nikasema ngoja nikanunue bidhaa za dukani.
Sikia Magongo, mambo ya mimi kurudi muda huu nisirudi muda wewe hayakuhusu. Nilichokuwa nahitaji urudi hapa, na kama muda hupo uende nikutume kwa kaka yako Dennis.
Lakini baba, sikia. Dennis alisema kabisa leo lazima atakuja, sawa? Na alisema hii tangia mwezi uliopita. Sasa mimi kuna haja gani kwenda nanilia, kwenda mjini sasa hivi?
Ina maana wewe hujui ahadi za huyu ndugu yako. Kesho kesho kutwa anapuuza, kisikia mara oh, sijui kazi, nimenyimwa ruksa, sijui mpaka lini eh? Hata huyo rais naye anakuaga na likizo, itakuwa wewe.
Mimi siwezi kwenda mjini sasa hivi. Kwa sababu gani? Dennis kasema leo anakuja. Alafu mimi nikienda tena mjini nitapishana naye. Au mama unaonaje?
Sasa wewe kwa hiyo kiburi kwangu.
Sio kiburi bwana.
Kwa hiyo unataka unizae au nikuzae? Sawa. Sasa tutasubiri hapa mpaka jioni, na asipokuja tutafanyaje? Okay, sawa.
Usielewi.
Tumemaliza. Mama Dennis, tutasubiri hapa huyo Dennis mpaka jioni. Asipokuja sasa ndio nitajua nini la kufanya. Kumbe nashukuru. Kumbe Magongo, Mama Dennis na Dennis lenu mimi mna asanteni.
Ai. Ai.
Asanteni.
Mimi nacheka hiyo niliotumbukizwa mimi nashangaa. Haya.
Wewe si ndio nao lea mabomu. Subirini tu. Siku ya kuwaka moto tu hatoki mtu. Cheza na mimi. Cheka tu. Iko siku talia.
Baby.
Ah, baby vipi?
Hey.
Ah, baby. Mbona umewahi kuamka au umesahau kama ni Jumamosi ni siku ya mapumziko?
Mimi nahisi wewe ndio umesahau. Hujua kama una ratiba muhimu sana.
Ratiba ipi hiyo? Hebu nikumbushe, mbona nimesahau?
Morning. Baby, amka, oga kwanza, njoo upate kifungua kinywa and then tutaongea. Okay?
Sawa baby.
Wake up.
Tangulia baby, nakuja, tangulia. Tangulia.
Hivi mpenzi wangu, kwa nini siku hizi unasahau sana yani?
Ah, baby, si unajua ni mambo mengi sana lakini napokuwa mimi nimesahau, si ni wajibu wako nikumbusha pia? Au?
Kwa hiyo unadeka, sio? Baby. Lakini unajua nini mpenzi? Wataalamu wanashauri sio vizuri kumkumbusha mtu kila mara, kwa sababu saa ingine unaweza ukasahau vitu muhimu.
Ya, ni kweli na nimekumbuka kitu. Kwa nini nitapoelekea huko nisiwaambie wazazi lile lengo letu au unaonaje?
Okay, mimi sina tatizo mpenzi.
Okay, vizuri basi wewe tulia tu, nakwambia kwamba kila kitu kitaenda sawa, eh? Tuendelee na stafta yetu man, eh? Siku hizi unakunywa ngoa hiyo duty, eh?
Jamani. Ya, sana.
Ah, siku hizi unakunywa chai nyingi sana basi.
Ila mimi ungeanza na juice.
Hmm?
Ungeanza na juice.
Hapana.
Ah.
Kwanza nikifungua kinywa, wataalamu wanasema kwanza unapiga mswaki.
Uh-huh.
Ah, unakunywa chai unaenda kupiga mswaki. Kila watu wanakosea tu.
Ah.
Mm.
Odi odi wenyewe.
Karibu babangu.
Odi odi odi.
Karibu baba, karibu.
Ah, kaka.
Taji.
Shikamoo wazee.
Marahaba.
Mambo.
Karibu baba.
Asante za hapa.
Tunamshukuru Mungu.
Mzee, mbona minune?
Yaani kaka, bora ulivyokuja. Yaani leo mzee mkali kawa mkali kweli kweli. Umeona baskeli hapo nje? He. Basi leo tangia mchana kutwa nzima analazimisha nije mjini. Mimi nawaambia Dennis leo atakuja. Oh, nenda mjini, nenda mjini, sijui hivi na hivi. Si unajua tena mzee mambo yake. Sijui anazeeka vibaya au sasa ningekuja huko mjini, sijui ningekubeba vipi. Ungekubali kupanda kwenye baskeli?
Yaani nataka kuniambia mlikuwa muamini kama nitakuja leo?
Ndio, kwa sababu hiyo ndio kawaida yako, kila siku sina nafasi, sina nafasi. Hata leo ungekosa nafasi pia usingekuja.
Thubutu asinge kanyaga hapa mguu wake leo. Mimi mwenyewe ningefuata huko. Sasa imekuwa vizuri, maana toka ajenge hilo banda lake sijaenda. Ngenda nione kalijenga kisasa au kalijenga horogorogo kama yale niliyojenga mimi zamani.
Lakini si uongo mama, kweli, manake nilikuwa nimeshasahau. Lakini kwa bahati nzuri Sara ndio alinikumbusha.
Sara ndio nani huyo, jirani yako au mpangaji wako?
Yeah. Hapana mzee, mimi sina mpangaji katika nyumba ninayoishi. Niko mimi pamoja na yeye.
Kwa hiyo toka ujenge nyumba nzuri baba na ukaamua kuweka house girl.
Hapana mzee, Sara ni msichana ambaye nategemea kufunga naye ndoa. Yeah, I mean ni mchumba wangu. Na katika swala moja muhimu mzee alilonileta hapa leo ni kulizungumzia hilo swala. Maana sasa hivi mzee nipo katika mbio za kufunga naye ndoa.
Wewe una akili kweli wewe?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire